Na mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa Timotheo. Tumemtembelea leo kupata kufahamu maisha yake baada ya kutoka jela, sababu zilizompelekea yeye kwenda jela na maisha mengine baada ya kutoka jela, mambo gani anayafanya kwa sasa, lakini vijana ambao yuko nao hapa katika hili shamba lake ama bustani yake. Siku ya hii leo tutazungumza mengi, tutapata kumfahamu, tutapata kisa cha kwa nini alikwenda jela na namna ambavyo anaishi kwa sasa. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, niko na Allen Sniper. Karibu sana. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko nyumbani kwa bwana Timotheo. Yeye alikuwa mfungwa lakini kwa sasa anaendelea na maisha yake. Tunataka kufahamu story ambayo ilimpata, kitu gani kilimsababisha kwenda huko, lakini maisha namna yalivyobadilika kwa sasa. Ni mkulima mzuri, analima sana mboga mbalimbali na anajipatia kipato kizuri na anaishi vizuri na familia hapa nyumbani kwake. Habari za wakati huu?
Salama ndugu, habari za uzima?
Mimi niko salama kabisa. Tukufahamu jina lako kamili ni nani hasa?
Mimi kwa majina yangu naitwa Timotheo Silas Kaombwe. Ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora katika kijiji cha Usungu Goola, kata ya Ufuruma, wilaya ni ya Uyui, mkoani Tabora.
Watu wangependa kufahamu stori yako tuliyosikia ni kwamba ulikwenda jela lakini kwa sasa umeshatoka. Ilikuwaje? Kitu gani kilikupelekea hadi uende jela?
Chanzo kikubwa kilichonipelekea mimi gerezani ni biashara. Kwa sababu mimi ni mtoto wa mkulima, na baada ya kuwa tumelima kilimo cha tumbaku niliweza kuvuna mazao yangu nikauza, nikawa nimepata hela. Nilipopata hela nilipata kiasi kama cha 500,000 tu hivi. Nikawa nimemuomba baba, kwa sababu nimemaliza shule, basi aniongezee hela niweze kufungua mradi wa duka. Kipindi kile kwa hela ndogo kama hiyo tulikuwa tunaita kioski. Kwa hiyo niweza kufungua kioski changu, nikaanza kufanya biashara ya kuuza bidhaa za rejareja. Sasa baada ya kuwa nimeuza kwa muda mrefu, ilitokea kutokuelewana na mwenyekiti wa mtaa, kwa sababu duka lake na duka langu vilikuwa vimepangana Huko huko kijijini.
Huko huko kijijini.
Sasa tulipokuwa tumepangana, ina maana ile tofauti tofauti, mwenzangu ni kiongozi wa serikali na mimi sio kiongozi. Sasa alifanya analolijua yeye, mwisho wa siku nishangaa polisi wanakuja.
Ilikuwa mnauza bidhaa ambazo zinafanana ama shida haswa ilikuwa nini hadi ikatokea?
Tulikuwa tunauza bidhaa zinazofanana.
Wateja wengi wanakuja kwako kuliko?
Wateja wengi walikuwa wanakuja kwangu, kwake hawaendi. Sasa ikaonekana labda kuna masuala haya ya kishirikina, labda dawa, nauzia dawa, lakini haikuwa hivyo. Sasa kutokana na hizo chuki chuki, ni kuja kushangaa tu siku moja nikiwa nyumbani kwetu nimelala usiku, naamshwa naambiwa nimenyang'anya kwa jirani. Jirani aliyofanyiwa unyang'anyi na yeye alikuwa anafanya biashara hiyo ya duka pia. Sasa baada ya kuwa nimekamatwa nikafikishwa kituoni, nikafunguliwa kesi ya unyang'anyi, nikapelekwa mahakamani, nikafungwa miaka 30 kwa kesi ya unyang'anyi. Kwa hiyo tangu mwaka 2000 nimekaa gerezani mpaka 2019 nilipopewa msamaha wa Rais wa Magufuli.
Unyang'anyi ulikuwa umenyang'anya nini wakivyosema?
Nimenyang'anya duka la jirani yangu.
Umechukua mali zake ukaweka kwako.
Nikaweka kwenye duka langu.
Kama wizi fulani.
Kwa hiyo ni wizi huo. Ni wizi kwa sababu unapochukua, unapoenda, maana pale pamenyang'anywa. Unaponyang'anya ukaleta dukani kwako, ina maana huo ni unyang'anyi. Kwa hiyo nikawa nimekamatwa kwa kesi ya unyang'anyi, nikapelekwa gerezani.
Pole sana.
Asante.
Baada ya kuingia gerezani maisha yalikuwaje?
Maisha mle gerezani kwa miaka hiyo ya mwaka 2000, maana tunazungumzia mwaka 2000. Hali ya magereza haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu kwa mimi niliyotokea mazingira ya uraiani nyumbani, na kula na shiba, unaenda gerezani, sasa unakutana na chakula cha mara moja kwa siku. Ilikuwa ni wakati mgumu. Lakini kilichokuwa kimeniathiri zaidi kisaikolojia ni kifungo chenyewe cha miaka 30, kilikuwa ni kikubwa kulingana na umri niliokuwa nao wa miaka 20. Kilinichanganya sana.
Na kwa nini ufungwe Mwanza?
Hapana, mimi sikufungiwa Mwanza. Nilifungiwa mkoani Tabora mwaka 2000. Kwa hiyo nilipokaa Tabora mwaka 2000 huwa kuna ile kukata rufaa kama hujalizika na kifungo. Kwa hiyo nilikata rufaa Mahakama Kuu ya Tabora pale, ikawa imeniendeleza niendelee na kifungo cha miaka 30. Kwa sababu moyoni mwangu nilikuwa naamini kwamba hichi kitendo sijakitenda, sijarizika na adhabu ninayopewa. Kwa sababu mahakama inaangalia swala la ushahidi zaidi na haiwezi kuangalia kitu cha ndani kwamba ndani huyu mtu amefanya au hajafanya. Mahakama haiangalii hilo, inaangalia ushahidi na sheria, basi inasimamia unafungwa miaka 30. Kwa hiyo iliponiendeleza kwamba ushahidi umenibana na unadhihirisha wazi kwamba mimi nimetenda lile tukio. Sasa nikawa nimefungwa sasa hiyo miaka 30, ikaniendeleza na adhabu. Tabora wakati huo walikuwa bado hawana mahakama ya rufaa. Yaani baada ya High Court hakuna mahakama iliyoko juu yake inayoweza kunisikiliza mimi. Kwa hiyo nakuta kwamba nikakata rufaa sasa mahakama ya rufaa wakati huo ilikuwa ni Mwanza, TCA Mwanza. Nikahamishwa Tabora, nikaletwa gereza la Mwanza hapa Tabora kwa ajili ya kuja kusikiliza kesi yangu katika mahakama ya rufaa ya Mwanza.
Sawa sawa, pole sana. Vitu gani mlikuwa mnafundishwa sasa mkiwa jela? Maana naona maisha yako sasa yamebadilika.
Asante. Baada ya kufika gerezani, mle unapofika gerezani huwa kuna mafundisho mbalimbali. Kuna mafundisho ya kidini, watu wanasoma mle ndani, lakini tuongelee swala la gereza lenyewe. Mle watu wanafundishwa kazi mbalimbali. Kazi za useremala, wanafundishwa kushona viatu, wanafundishwa kushona nguo, wanafundishwa kazi za ujenzi, wanafundishwa kazi za kilimo. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mtoto wa mkulima na nilikuwa najua kulima, nikaona nijifunze kilimo cha mboga mboga na matunda, kitu ambacho kule kijijini nilikuwa sikifahamu vizuri, jinsi ya kuweza kuandaa matuta ya bustani, kupanda matunda, miti ya matunda na kuitunza vizuri. Kwa hiyo nikajifunza kile kilimo cha bustani, cha kulima mboga mboga pamoja na matunda. Baada ya kuwa nimeperform katika somo hilo vizuri, nikaona nijifunze tena somo jingine ambalo ni la ujenzi wa kujenga majengo haya nyumba kuanzia msingi, kunyenyua boma. Basi nikawa nimejifunza na hapo nikawa nimepata idea nzuri tu kiasi kwamba imenisaidia hata baada ya kutoka nikalimalima vimboga nikapata hela nikanunua kiwanja, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nyumba ya kwangu mwenyewe nimejenga msingi mwenyewe, nimenyenyua boma mwenyewe, japo watu walikuwepo wa kunisaidia, lakini kiongozi wa lile boma ni mimi mwenyewe. Nimemaliza na Mungu amenisaidia, nimemaliza kufunika mimi mwenyewe. Nikiwa nasaidiwa na baadhi ya rafiki zangu nao tu ambao tulikuwa mle mle tulikuwa tunajenga nao. Kwa hiyo hizi fani zimenisaidia. Nimejifunza useremala, nimejifunza kazi ya kilimo, nimejifunza kazi ya ujenzi. Na hivi vyote vinanisaidia mpaka sasa.
Ulichukua muda gani mpaka kupata kiwanja na baada ya kutoka jela na ukajenga sasa hivi una shamba? Ulichukua muda gani na ulipatapataje?
Asante. Baada ya kutoka gerezani, kwa kweli sikuwa na mtaji wa aina yoyote. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ilikuwa ni mafundisho niliyoyapata gerezani.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Nimetoka mwaka 2019 kwenye msamaha wa Rais Magufuli. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 12 2019. Baada ya kutoka nilipokelewa na mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato anaitwa Alex Juma. Huyu mchungaji alinipeleka kanisani, akanitambulisha huko, akawa amenitambulisha kwa washiriki kwa mateso niliyopitia, washiriki wakaguswa, washiriki wa kanisa la Nyakato ndio ndiko nikopokelewa kule. Kwa hiyo wakawa wamenichangia kiasi cha hela kama 180,000 hivi. Baada ya kuipata hiyo 180,000, moja kwa moja nikaona kwa kilimo inatosha kuwa mtaji. Sasa nimepata mtaji, eneo la kufanyia kazi ni wapi? Ndio nikaja hii shule ya msingi hapa Mazoezi. Walimu huwa wana mashamba yao ambayo huwa wanalimalima kwa kipindi cha masika. Nikawa nimewasimulia maswaibu yaliyonipata. Baadhi ya walimu wakaguswa, wakatoa sehemu ya vishamba vyao ambavyo walikuwa wanalima wanapata Vimboga mboga vya kutumia na vyakula pengine vya watoto wao. Wakawa wamenisaidia kwamba ukuta unalimalima hapa wakati akili inatulia. Kwa hiyo wakanipa lile eneo nikalima. Nimelima mwaka mzima wa mwaka 2020. 2021 katokea changamoto, tukaambiwa haturuhusiwi kulima karibu na vyanzo vya maji, ziwa. Lile eneo walilonipa lilikuwa karibu na ziwa mita 60. Tukaambiwa tulime nje ya mita 60. Kwa hiyo ndio nikahamishwa tena kule, nikaja nikamuomba tena mwalimu wa hapa, akawa amenisaidia ili eneo sasa kwamba hili hapa lima. Changamoto ikawa maji yako mbali. Kwa hiyo nikaanza kwa kulima kwa kuazima mashine kwa wenzangu ambao wana mashine za maji. Nikalima, Mungu akanisaidia nikapata hela na mimi nikanunua mashine yangu. Kwa hiyo changamoto kubwa sasa hivi katika kazi yangu ni kuwa na mtaji utoshelevu. Kwa sababu hapa hapa nalima nakula, hapa hapa nalima nalipia kodi ya nyumba, hapa hapa nalima ka akiba kanakobaki kidogo ndio natunza. Ndio hako nasikia sasa baadaye 2021 hiyo nikanunua kiwanja. Haya 2022 hiyo nikaanza kujenga. 2023 sasa hivi nimefunika nyumba. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023 ndio haya mafanikio madogo nayo yaona, lakini kwangu naona ni hatua kubwa na ninamshukuru Mungu. Imetokana na kilimo.
Hongera sana.
Asante.
Na kule kijijini nyumbani usharudi tena?
Baada ya kutoka nilikwenda kwa sababu baba na mama wako kule Tabora. Baba yangu mzee Silas Kaombwe bado yuko pale Tabora, Usungu Goola. Mama yangu bado yuko kule kule na bado wapo, nashukuru kwa muda wote huo nimewakuta bado wazima, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilikwenda mpaka na mwenyekiti aliyenifanyia figisu za kufungwa nilimkuta bado yuko hai, na nilimchukua baba nikamwambia twende tukamsalimie. Nikaenda nikamsalimia, akataka kunikimbia, labda umekuja kulipa kisasi, unataka kuja kuniua. Nikamwambia hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Sasa hivi nimetengenezwa, ni Timo mwingine. Wewe unamfahamu Timo mfanyabiashara, lakini sasa hivi Timo ni zaidi ya biashara. Nilifungwa kwa chanzo cha duka, lakini sasa hivi nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kilimo bora, nimejifunza ujenzi, nimejifunza useremala. Kwa hiyo wewe kama ulizani unanikwenda kunikomoa, umeniongezea. Ila nasikitika tu kupoteza muda mwingi, lakini bado namshukuru Mungu kwa sababu yote haya ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo usikimbie, nimekuja kukusalimia, ndio maana nimekuja na baba yangu, uwe na amani. Lakini yeye alishikwa na pressure, pressure, pressure. Baada ya wiki kama chache tu akawa amepoteza maisha. Ni pressure yake tu yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunapoongea sasa hivi ni marehemu mzee Steven Migoho.
Okay. Asante sana.
Na
Una neno gani sasa la kuambia wale wasimamizi wa kule magerezani ambao wanasababisha sasa mnapata skills kama hizo?
asante. Mimi jeshi la magereza kwa ujumla, mimi ninawashukuru kwa mafundisho yao. Waliweka utaratibu mzuri kwamba wafungwa mle gerezani wasikae bila taaluma. Basi labda itokee kwa mtu ambaye yeye kama yeye hataki kujifunza kitu chochote, na hao hawakubaliwi mle, wanashughulikiwa. Kwa sababu unapoingia mle lengo ni kubadilishwa. Wewe huo umefanya, huo hujafanya, wao wanakupokea kama mhalifu anayetakiwa kurekebishwa na kufundishwa kazi, kufanya kazi. Kwa hiyo kwa yule anayeitikia wametoka na faida, wamejifunza taaluma mbalimbali. Kwa hiyo mimi jeshi la magereza ninalishukuru, mimi binafsi ninalishukuru, na kwa niaba ya wenzangu wote wenye walionufaika na mafundisho kama haya. Lakini kwa wale ambao wanachukulia gereza kama ni sehemu ya mateso, hawawezi kufanya kitu kama hichi cha kulishukuru jeshi la magereza. Wataona kama ni wakandamizaji, watesaji, wanyanyasaji, lakini sivyo ilivyo. Inaweza ikatokea kwa mtu mmoja mmoja na akaadhibiwa kwa sababu ya makosa yake. Kuna sababu wengine wanafanya makosa nje, bado anafika mle gerezani anaendelea na makosa tena mle mle gerezani ambayo hayatakiwi mle ndani. Kwa hiyo lazima adhibiwe mtu kama huyo. Anapoadhibiwa mtu anaweza kuona kuna unyanyasaji, kuna nini, kuna ukandamizaji, lakini lengo la jeshi la magereza ni kwamba umeingia huna taaluma, utoke una taaluma. Umeingia hujui kufanya kazi, utoke unajua kufanya kazi. Ndio msimamo wa jeshi la magereza. Kwa Kwa hiyo kwa mtu mwenye mtazamo mzuri na mpana wa kuona mbali, huwezi kuwalaumu watu kama hao, ni lazima washukuru. Kwa hiyo mimi jeshi la magereza nalishukuru sana, mpaka sasa hivi naendelea kuwashukuru, ni walimu wangu na ninashukuru. Hata kiongozi aliyowaleta hapa ananitembelea mara kwa mara kujua ninavyoendelea, ninapokwama ananishauri, anapoona ninakosea ananiambia, anapokuwa na wazo anaendelea kunishauri. Kwa hiyo bado nafarijika kuona kwamba kumbe hawa watu bado wananitakia mafanikio mpaka wananitembelea. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmefika tu kaambia bado kuna ndugu yangu hapa, hebu twendeni tumtembelee.
Hizi mboga mboga unauza kwa pesa ngapi na sehemu gani unauzia?
Asante. Mimi hapa nauza rejareja. Kwa hiyo maraia wote walioko eneo la karibu na hili bustani wanakuja wanachukua bustani kwa mboga mboga kwa rejareja. Wapo wale walanguzi, kina mama wale wanaotembea na mabeseni, na wao wanakuja tunawauzia. Na vile vile mboga inapokuwa imezalishwa kwa wingi napeleka moja kwa moja soko. Nauzia soko la Mkulima hapa Mkuyuni Mwanza, nauzia soko la Mswahili hapa Mkuyuni Mwanza. Kwa hiyo hayo ndio masoko yangu ninapouzia. Na inapokuwa nyingi kabisa napeleka soko kubwa la Buhongwa pale. Kwa hiyo masoko haya matatu Buhongwa pale Mwanza, mboga yangu inakuwa imeisha kabisa. Sijawahi kukosa wateja.
Kwa ambaye anakusikia sasa hivi anafikaje hapa? Labda umwelezee na umwelekeze namna ya kukufikia moja kwa moja kwa ajili ya kufanya biashara na wewe ya mboga mboga. Nimeona pia migomba sijui ya kwako, ndizi,
Napanda panda vimigomba, napanda vimapapai hapa, kuna mapapai.
michicha.
Mtu ambaye yoyote anayetaka kunifikia kwa ajili ya kupata huduma hii ya mboga mboga, niko eneo la shule ya mazoezi Butimba, Mwanza. Ukifika hapo shuleni, uwanja wa shule wa mpira, basi moja kwa moja ukifika hapo kwenye uwanja wa shule wa mpira wa shule ya mazoezi, utaona nyumba ya tofali ya choma. Moja kwa moja ukifika kwenye hiyo nyumba ya tofali ya choma, unakuwa umefika kwenye bustani yangu. Kwa hiyo watu wakitumia hiyo watakuwa wamenifikia. Bado kuna watu wanaoweza kusikia. Sasa hivi changamoto nilionayo ni mtaji. Mtaji ndio imekuwa changamoto kubwa. Kwa mfano sasa hivi ninunua mipira, mipira imeshaanza kuchoka choka kama hii ninayotumia kusafirishia maji kupeleka kwenye visima, imeshaanza kuchoka. Kuna mtu anaweza kuguswa akaamua kunisaidia. Vile vile anaweza kunipigia kwa namba zangu zifuatazo. Namba ya kwanza ni ya Airtel 06 80 nende 06 86 57 99 01. Na namba ya Voda ni 07 46 30 56 mwisho 80. Kwa hiyo kwa namba hizi mbili mtu yeyote anayeguswa anaweza kunisaidia chochote alichonacho. Unajua msaada, hata kama mtu akikurushia 500 hukuwa nayo unashukuru. Akikurushia hata 1000 unashukuru. Kwa hiyo kwa sababu hukuwa nayo. Kwa hiyo msaada ni msaada.
Nimeona kuna vijana hapa unashirikiana nao.
Asante. Hawa ni vijana wangu wa kazi. Tunasaidiana nao kazi. Kwa sababu kazi ya kilimo ni kubwa, huwezi kuimanage wewe mwenyewe ukiwa peke yako. Lazima uwe na watu wa kukusaidia. Kwa hiyo hawa ni vijana wangu ambao tunasaidiana nao. Bustani kama ulivyoona ni kubwa, lakini nikipata mtaji nategemea kuongeza vijana zaidi. Kwa hiyo nikiwafundisha kazi kama hizi, ina maana na wao baadaye watakuwa walimu wazuri, watafundisha tena watu wengine. Kwa hiyo ina maana tutakuwa tumetengeneza timu kubwa ya wachapakazi.
Sio lazima waende jela ndo.
Sio lazima waende gerezani ndio wakafundishwe hizi fani, na wakati tayari kuna watu waliotoka kule na wanazijua hizi fani. Kwa hiyo lazima tuzipandikize kwa mara hii.
Asante sana mtazamaji kuungana nasi. Tulikuwa kwa bwana huyu ambaye kutoka kufungwa mpaka sasa hivi anamiliki vijana, ana bustani kubwa ya kilimo, anafanya biashara ya kilimo, lakini vile vile ana makazi yake kwa sasa. Tunashukuru sana mtazamaji kwa kututazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofika tamati. Asante sana. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper wa Bado wa Katabahu Fakir. Tunayayuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Asante, bye bye kwa sasa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.